Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo ametoa maelezo pale kuhusiana na kukiboresha kile chanzo. Ni kweli kama GEUWASA tumekichukua na tutatuma timu ya wataalamu kwa ajili ya kwenda kuangalia usanifu ili tujenge, tuweke mazingira mazuri. Tutajenga kama intake ili wakati wanachota ile intake manake itakuwa inayakusanya yale maji, yakisha yakusanya ili wananchi wachotee kwa nje, tofauti na sasa hivi wanaenda wanaingia na miguu yao kuchota. Kwa hiyo wanaanza kuyachafua yale maji kabla hawajachota. Kwa hiyo tutakiboresha ili kiweze kuwasaidia wananchi wale wa maeneo ya Rwenge na maeneo mengine yanayozunguka eneo lile.
Kuna mchango wowote wa uwepo wa kile chanzo cha maji kwa watu wa Rwenge?
Ya mchango upo kama mlivyoona pale, kuna watu wengi wanachota. Kwa kuwa ni ukweli usiojificha, mamlaka yetu sasa hivi vyanzo vyake vilivyopo vinavyozalisha maji havikidhi mahitaji ya mji wa GEITA. Ndio maana utakuta ili kutimiza yale mahitaji ya maji wananchi wanahangaika huko na huko kwenda kuchota maji. Kwa hiyo kile chanzo kina mchango mkubwa pia, kwa sababu kinawasaidia watu wengi, kwa japo wanachota bure lakini sisi kama ofisi lazima tukiboreshe ili mbali ya kwamba wanachota au wanaweza kuanzisha utaratibu wa kuchangia chochote kidogo, lakini wachote katika mazingira ambayo yatakuwa mazuri zaidi kwa ajili ya usalama wa afya zao. Kitu cha kwanza ambacho kinaendelea kwa sasa ni upandaji wa miti. Kwa eneo lile upande mmoja lipo wazi, upande mwingine kuna miti ambayo ndo inawezesha yale maji yaendelee kuwepo. Kwa hiyo plani iliyopo ni upandaji wa miti ambao tayari imeshaanza, kuna miti imeshapandwa mingi pale. Lakini jingine ni kushirikiana na bonde kuwazuia wale wakazi wanaozunguka eneo lile wasisogelee ndani ya zile mita zinazotakiwa kisheria kutoka kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo hata ujenzi wao na shughuli zao nyingine zisiwe ndani ya mita 60 ili kuhakikisha mkondo ule, kwa sababu ni mkondo mkubwa ule pia, maanake wakati wa masika pia unatumika kama mito vijito vidogo vidogo. Kwa hiyo kuhakikisha vinakuwa salama ili uoto wa asili na maji yanayopatikana pale visiathirike wala kuharibiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.